Yetu na mada ya neno letu leo ni utakatifu na kumcha Mungu. Bwana asifiwe. The holiness and fear of God. Tutapitia kidogo background kidogo ya Yusufu ndo tufike mahali hapa alipofika kwa hii encounter na mke wa Potiphar. Tunaona kuwa Yusufu aliuzwa na nduguze kutoka huko mji wao wa Canaan, akauzwa kwenye Waishmaeli, the Ishmaeli, alafu hao ndo wakamuuza kwa Potiphar. Bwana asifiwe. Aliuzwa akiwa mtumwa mdogo. As a slave, the first person unakuja, hautapewa kazi main, hawawezi kuacha ufanye kazi kwa nyumba kubwa. Ukiwa mtumwa wa kwanza alipewa kazi hizi za chini, kazi zenye hazikuwa na maana sana. Lakini tunaona jinsi Mungu alivyokuwa na Yusufu, akampendelea, akamuinua, na alipokuwa kwa hii nyumba ya Potiphar, Mungu alimpendelea na akamuinua zaidi hadi akapewa ile promotion, akapewa kibali kwa kazi yake, hadi akafanyiwa kuwa msimamizi wa kazi zote katika hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Alikuwa mgeni mjini wa Misri, hakuwa na familia yake, alikuwa peke yake. Na tunaona kama angepata hii challenge, kama ingekuwa hapa, tungeona kuwa hakuna mahali narudi, hatuna nyumbani kwetu, tumesha betrayiwa na ndugu zetu, sasa tuko hapa. Angekuwa na uoga mwingi sana. Lakini tunaambiwa Mungu alikuwa naye na alichoguza kilifanikiwa. Hadi Potiphar alimwachia majukumu yote ikawa chini yake. Bwana asifiwe. Huyo mwanamke, huyo mke wa Potiphar katika Biblia nzima jina lake halijatajwa. Bwana asifiwe. Hiyo ni kielezo kuwa chanzo cha dhambi katika maisha yetu hakijalishi. The source of the temptation does not matter. Vile sisi tunajibu, our reaction, hiyo ndio inaleta dhambi katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio inaleta kukosanika kwetu na Mungu. Bwana asifiwe. Unaweza ukakuwa umekosewa. Yusufu alikosewa na ndugu zake, lakini hakuwekea kinyongo, hakutaka kujilipisia kisasi, aliwasamehe na akakuja kwenye mji mpya. Alafu hapo ndo tunaona hakuachana na kutembea na Mungu. Bwana asifiwe. Huyu mke wa Potiphar alimsindilia Yusufu siku baada ya nyingine. Bwana asifiwe. Hii inatuelezea kuwa dhambi na matemptation na majaribu inasisitizia kuingia kwa maisha yetu. Alimsisitizia kila siku, day by day. Bwana asifiwe. Lakini Yusufu hakumsikiliza wala hakukubali kulala naye kamwe. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Petro wa kwanza 5:8 inatuambia kuwa dhambi ni kama simba agurumaye akitafuta mtu wa kummeza. Bwana asifiwe. Dhambi ni kitu itazunguka, ni shetani, it's the evil one. He's roaring, like he's roaming around like a roaring lion, akitafuta mtu wa kummeza. So hata yeye ako very hardworking, hata yeye halali, anatutafuta ile siku tutakuwa na weakness, ile siku tutafanya ile mistake, atumalize. Bwana asifiwe. Yusufu alichagua kukimbia hii dhambi ya zinaa. Hakujaribu kuizungumzia ama kuinegotiate na mke wa Potiphar. Bwana asifiwe. Tunaona alipoacha ile jacket kwa mke wa Potiphar. Mkewe alingoja hadi kama jioni ile Potiphar akuwe amefika ndo amwambie huyu Mhibrania uliyeleta huku amekuja kutumock, amekuja kutuharibia jina na amenishika. Sasa tunaona kulikuwa na masaa kadhaa kabla akuje ndo amripoti. Angeweza kunegotiate aendee jacket yake, amwambie si, haikuwa serious, haikuwa hivyo mbaya, arudishiwe nguo yake na ile evidence itoke. Bwana asifiwe. Lakini mara Yusufu alipotoka hapo hakurudi. Bwana asifiwe. Hakurudi kujitetea, hakurudi kujielezea, hakurudi kunegotiate hii scenario at least ikuwe diluted. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Samueli wa pili 24 kutoka 14 inatuelezea, maybe tunaweza iona hapo.
2 Samuel 24:14 nĩ rũgano rwa Daudi rĩrĩa eheirie Ngai agĩtara andũ a kũu Juda atahetwo rũtha kinyume cha Mungu. Bwana asifiwe. Alafu Mungu akatuma nabii wake Gad aende akaambie Daudi kuwa sasa hii kosa umefanya, mambo ni matatu. Nitaleta janga la njaa, litaishi huku miaka 3 na watu watakufa, watu watafariki. Au nitakuachia adui zako matũre magũteng'eragia makũnyariraga mieri 3. Mwathani agocwo. Au nitaleta plague katika hii nchi yako ya siku 3 na itamaliza watu. Bwana asifiwe. Lakini Daudi alijibu huyo nabii wa Mungu akamwambia, onokorwo no kũgwa reke ngwe moko-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe. Moko-inĩ ma Ngai nĩ marĩ tha. Mwathani agocwo. Harĩ Ngai he tha nyingĩ. Mwathani agocwo. Thaburi 136 rĩtwĩraga rehema zake ni za milele. Bwana asifiwe. Ukianguka kwa watu watakumaliza. Ukianguka kwa watu hawana upole. Bwana asifiwe. Kwa watu hakuna huruma. Bwana asifiwe. No tũngĩgwa moko-inĩ ma Ngai, hau nĩ harĩ tha. Mwathani agocwo. Hau nĩ harĩ kũrekerwo mehia. Mwathani agocwo. There is a second chance in the presence of God. Mwathani agocwo. Hapo sasa Yusufu alijua kusudi lake lilikuwa kubwa tangu akiwa kijana mdogo. Tunaona akiwa mtu wa miaka 17 alianza kupata ndoto ati kuwa yeye atakomboa wana wa Israeli, kuwa yeye atakomboa ndugu zake. Na hapa alipofika huku Misri, tunaona alipata kukuwa na chance ya kukomboa wana Israeli kutoka janga la njaa. Bwana asifiwe. His purpose was already set by God. Bwana asifiwe. Alijua kusudi lake maalum ni kumcha Mungu na kumuogopa, ili wakati utakapofika wa kutumiza agano iliyopeanwa na Mungu atakuwa hapo atumike. Bwana asifiwe. Tuikare tũrĩ athingu tondũ Ngai nĩaratũbatara kũhingia kĩĩranĩro kĩrĩa erĩire ithuĩ. Mwathani agocwo. Alichagua Israel. Bwana asifiwe. Hiyo mahali kulikuwa na nations mingi, kulikuwa na kingdoms mingi, lakini akachagua Israeli. Si sababu walikuwa bora zaidi, si sababu walikuwa na watu wa vita wako na nguvu, lakini aliwafanya wakuwe taifa teule ili wawe mfano katika hizo nchi zingine, wajue kuwa hawa wanaabudu Mungu, Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũcagũrĩtwo nĩ Ngai tũtuĩke andũ a kuonereria andũ acio anja, acio gentile, acio matoaine na Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ haha as an example, tuonanie atĩ Ngai no mĩtũrĩre-inĩ itũ, tuonanirie ũnene wa Ngai with our lives. Bwana asifiwe. Petero wa kwanza 2:9 inasema sisi ni taifa teule. We have been handpicked. We are a holy nation. Tuko na utakatifu. Mungu ametuitia utakatifu sababu yeye mwenyewe ni mtakatifu. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi inatuambia yeye ni mtakatifu. Kwa hivyo sisi wenyewe twapaswa kuwa watakatifu kwa sababu yeye ametuita katika utakatifu. Bwana asifiwe. Na leo ũmũthĩ kanitha, kitu nataka tuzungumzie ni kuwa tumekuwa tukiishi kwa urahisi katika mambo ambayo Mungu anaita machafu, the things that God is calling unholy. Katika kitabu cha Wagalatia 5:19, Wagalatia 5:19, tunaweza iona na Kiswahili. Hii mambo ya kukua na ugomvi na wenzetu, kukua na uchungu wa kusameheana, Kuishi na kinyongo na ile kutaka sana kulipizia kisasi kwa waliotukwaza, hiyo kiburi na kujiwekeza, ile inaitwa self exaltation. Haya matendo yote Mungu anasema wanaomiliki hii kind of behavior, wanao practice hii character, hawataona ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Tumeitiwa utakatifu. Utakatifu ni kumaanisha sisi hatutakuwa huko kũrĩa arogi marĩ, hatutakuwa huko kukua wafisadi, hatutakuwa wamoja wa wale ambao wanalipa hii hongo ama wanapokea. Bwana asifiwe. Na kwa mili yetu, kwa maneno yetu na kwa vitendo zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunataka kuelezea kuwa tunaishi katika dunia yenye majaribu mengi sana. Ukikaa vibaya utakutwa na shetani atakukutililia. Na tunaelezewa kuwa dhambi ikiingia katika mwili yetu ni ngumu sana kuitoa. Mwathani agocwo. Hau niho nyingĩ ũrĩa anjagia gũcarania na athĩnjĩri Ngai na ahunjia makũhoere nĩgetha mehia maya maume. Nĩ kaba mbere mbere tũtanekora mehia-inĩ, tujisarau na tujiprotect nĩgetha mehia matikone kanya ma gũtũingĩra maregagĩre kuo. Mwathani agocwo. O ũrĩa tũkuhĩrĩirie Ngai, kĩrĩkanĩro kĩratwĩra noguo tũbataire gũkorwo tũrĩ athingu. Bwana asifiwe. Isaia agĩtwo ndarĩ ndoe Ngai. Mwathani agocwo. Nĩonagio visions na agathiĩ akera andũ. Tũrerwo ibuku-inĩ rĩa Isaia, Isaia wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana na gatano, ndarĩ ona Ngai. But in Isaiah 6 hapo ndo aliona Mungu. Akamuona akiwa na angels wake, akamuona na maserafi. Bwana asifiwe. Alafu yeye akasema, mimi ni mtu mwenye mdomo mchafu. Bwana asifiwe. Ninashiriki na watu wenye mdomo mchafu. Bwana asifiwe. Nake Ngai agĩtũma mũraika wake oe ikara rĩhiũ aigĩrĩre kanua-inĩ ka Isaia kũmũtherithia nĩgetha ciugo iria arĩtamũkaga cikorwo ciumanĩte na kwa Ngai. Bwana asifiwe. Na ndo sasa yeye asiishi, lakini Mungu aishi ndani yake. Bwana asifiwe. Inatuhitaji sisi tujuane na Mungu hivyo closely. Tutingĩmũtũmĩkĩra tũtarĩ athingu take. Mwathani agocwo. Tunapata kwa hii hadithi kuna masomo kidogo tunaweza learn ambao tunaweza ichukua na tuitumie katika maisha yetu ili tuwe na wakumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. The lessons we can get from the story of Joseph. Bwana asifiwe. Andika hapo. Utakatifu si hiari. Bwana asifiwe. Sanctification is not a choice. Utakaso si casual, si 50-50, si kitu ya kunegotiate. Bwana asifiwe. Yusufu hakuogopa kushikwa. Walikuwa peke yao kwa hiyo room. Angefikiria hakuna mtu ata find out hii maneno ilifanyika ama wafanye haraka alafu warudi. Hakukaa hapo kuinegotiate. Hakuogopa kushikwa, lakini alikuwa anamuogopa yule aliye mbinguni ambaye tunaambiwa katika kitabu cha Mathayo 10:28, Matthew 10:28, kuwa tusimuogope mtu ambaye anaweza maliza mwili huu. Bwana asifiwe. Bali muogopeni yule anayeweza kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Bwana asifiwe. Mũtigetigĩre mũndũ ũngĩnina mwĩrĩ ũyũ twĩnaguo, no mwĩtigĩre ũrĩa ũngĩnina roho na mwĩrĩ ũyũ kũu iherero-inĩ. Mwathani agocwo. Ogopeni the one who has the maximum power. Bwana asifiwe. Katika Wathesalonike wa kwanza 4:3 inasema, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenyu, muepukane na usherati. Bwana asifiwe. Namba 2, tukimbie majaribu, tusibishane nayo. Bwana asifiwe. Hakuna chance tunapatiwa hapa ya kunegotiate. Kuga Nĩ mũndũ ũcio wangora niwe wanyanjithia hau Ngai nĩ akũ understand onake. Tiga mũndũ ũcio wanikwaza ndingĩamũcokeria ũru, tiga ũguo ndekirwo nĩ andũ aitũ ndingĩrerĩhĩria. Mwathani agocwo. Ni kukimbia majaribu. Kukimbia na majaribu. Kama kuna bitterness tunaekelea hapo forgiveness. Kama kuko na ufisadi tunautoroka, tunafanya mambo ya haki. Bwana asifiwe. Tusinegotiate nayo, tusibishanie nayo, tusitafute middle ground ati riu haria riu tũgũkĩiguithanĩria atĩ twarie ta andũ. Tutigakinye hau wapendwa, tutoroke dhambi, tuepukane na dhambi kabisa. Bwana asifiwe. Katika Wathesalonike 4:7 inasema, maana Mungu hakutuitia uchafu bali tuwe na utakaso. Hakutuita hapa katika hii ufalme wake tukue watu wachafu, ametuitia utakaso. Haya mambo machafu ni haya yenye tumemention hapo kwenye Wagalatia. Hii mambo ya hii mwili, hii ya kufuata the desires of our heart. Bwana asifiwe. 3, uadilifu ni muhimu kuliko sifa. Integrity is better. Bwana asifiwe. Katika maisha ya kila siku tunafaa tuwe na integrity. Tusikuwe watu wa kueneza uvumi, kujilipizia kisasi ama kufanya mambo asiyo na haki. Bwana asifiwe. Yusufu alijua hii kusudi yake ya kuitwa huku Misri, alafu pia atakuwa yeye ndiye atawakomboa Wanaisraeli kutoka janga la njaa. Bwana asifiwe. E Misiri nĩamenyaga gũkũ tikuo bataire gũkorwo. Mwathani agocwo. This is not it. Nĩamenyaga yeye habelong kukuwa mtumwa. Bwana asifiwe. Na tunaona aliishi hapo karibu miaka 110. No ona agĩkua nĩerete arĩa tiga kũu atĩ mũngĩgakinyanĩra agano ya Mungu ikijibiwa hapa, mkitoka huku Misri muende mkombolewe mpelekwe kwenye a new place. Mutikana ndige haha. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mwanzo huko mwisho 30 nasema aliwaambia wabebe mifupa yake. Bwana asifiwe. Tondu nĩamenyaga ti wa kũu, ndarabirong kũu, nĩgetha ona andũ aya magĩgoka gũkomborewa matikanamũtige kũu. Bwana asifiwe. Tũtirĩ a gũkũ, Mwathani agocwo. Mwĩrĩ ũyũ tũrĩ naguo nĩguo wa gũkũ. Na reke ndĩmwĩre kanitha, reke tũtikareke mwĩrĩ ũyũ ũgatũma twage kuona ũthamaki wa matu-inĩ. Mwathani agocwo. Ngai Mungu huheshimu uaminifu. Tunaona hata aliposhikwa Yusufu alipelekwa jela, na hata alipokuwa huko jela bado alikuwa na kibali cha Mungu. Bwana asifiwe. Hau ndathire kuhinyĩrĩrĩka, ndathire gũkurumana, ndathire gũkorwo ta mũndũ mũhote. Ona athiĩte kũu no arĩ na ũnene, no arĩ na authority harĩ abungwo acio angĩ. Mwathani agocwo. Hao wafungwa wengine waliona utukufu wa Mungu katika maisha ya Yusufu. Praise God. Hata tuacha, tukifanya the right thing, he will stand by us. Bwana asifiwe. Ni yeye ametuita, he will take care of us. Bwana Yesu asifiwe. 5 inasema miili yetu ni hekalu takatifu la Mungu. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Mwanzo 3:19 inasema tũrĩ a tĩri-inĩ, twaumire tĩri-inĩ na tũgacoka tĩri-inĩ. Ona ibuku rĩa Kohelethu 12, Ecclesiastes, Kohelethu 12 mstari wa 7 kidogo tu.
Mstari wa 7 inasema sisi tumetoka kwa vumbi na kwa vumbi tutarudi. Bwana Yesu asifiwe. Nayo roho yetu itapanda kwa Mungu mwenye alitupea. Bwana asifiwe. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tĩri na tĩri ũcokaga tĩri-inĩ nĩgetha roho witũ nĩ ũgathiĩ gũikarania na Ngai. Mwathani agocwo. Koguo sisi tumeambiwa we are in control, we are in charge of our bodies so that we do not let the bodies control us. Mwathani agocwo. Tutikareke mwĩrĩ ũyũ ũtũtongoragie, no reke tũrekage ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ atũtongoragie in our minds, in our thoughts, in our ways. Bwana asifiwe. Mienendo yetu na utambulisho wetu acha ukue kwa Mungu. Bwana asifiwe. Inasema kwa Wakorintho 6:19 kuwa sisi si wetu, nyinyi si mali yetu, ithuĩ tũtirĩ aitũ ene. We belong to God. Our bodies are the temple of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Tũtigathiĩ gwĩka maũndũ marĩa Gentiles mareka, maũndũ marĩa andũ arĩa matoaine na Ngai mareka. Reke tũtuĩke a kukua separated. Bwana asifiwe. Reke gũkorwo na tofauti kati ya ithuĩ ahonoku na mũndũ ũtarĩ mũhonoku. Tũrĩ kanitha-inĩ na tũrĩ kũu bara-inĩ, tũrĩ kũu mawĩra-inĩ maitũ, tũrĩ kũu thoko-inĩ. Reke gũkorwo na tofauti ya ithuĩ na andũ acio. Mwathani agocwo. Sasa Biblia inatuambia kuwa tumepewa nafasi nyingine, kuko na redemption. As long as we are in the kingdom, ni harĩ na nafasi ĩngĩ ya gũcokerera Mwathani. Mwathani agocwo. We still have redemption. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mithali 24 hapo 14 inasema mtu mtakatifu ataanguka mara.